Swala la wanawake kufunika vichwa katika madhehebu tofauti katika dini ya Ukristo limekuwa swala tata sana ambalo madhehebu mengi yanasumbuka kama ni halali ama si halali kufunika kichwa kama Wakristo. Nataka nikuwekee video ya mchungaji anayeitwa Paul Semba kutoka Tanzania alipokuwa akifunza hii mada kutumia Biblia peke yake, na ametumia uchambuzi wa kindani sana, na nataka nikuwekee tu mahali aliulizwa swali, yeye aliruhusu maswali yaje baada ya kufunza. So hivyo mmojawapo wa washiriki akauliza swali katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Sasa yafuatayo ndiyo majibu yake kwa swali ambalo aliulizwa. Naomba usikie tu kidogo. Baada ya hii video nitakuja nitoe comment yangu kuhusiana na hili somo, alafu tutamaliza. Hebu sikiza, sitaki niongee sana leo, we sikiza tu. Haya, ndio hiyo.
Sisi hapa tunawaambia wanawake waweke viremba kwa sababu ipi? Sasa mnisaidie sasa. Yupo anayeweza kunisaidia? Maana ndio siku ya leo unapaswa ueleze uelewa wako, vinginevyo utatamka kama siku ile na anyamaze milele, na utakapotamka utakuwa mtaabishaji wa Israeli. Mpatie maiki aeleze uelewa kwa nini wanawake Kikuyu wanahamasishwa wafunikwe kichwa. Mmejiuzuru? Yuko pale, kuna mkono pale. Pelekea ili tuone walielewa nini watu wa Kikuyu.
Nafikiri tumeelewa kwa sababu Paulo alipokuwa anawaandikia Wakorintho, kwa sababu kwanza sisi Wakorintho ila tumeyalisi haya yaliyoandikwa kwa ajili yetu. Sasa Paulo anapowaandikia anasema, ninashukuru kwa sababu mnafuata yale ambayo niliyowaagiza. Kwa hiyo kama ni maagizo, ndio maana tukasema kwamba mimi ninapaswa kuyafuata hayo. Ninaposoma yote, mengine uliokuwa unafafanua, ni kwamba unaposhuka nayo, kwa sababu Paulo anapoyatoa ukiunganisha na maelezo yako, ni kwa sababu tuyafuate. Tukiyafuata maana yake tuko tutaokolewa.
Swali langu ni hili, kuyafuataje? Sababu tumeelewa ya kwamba kanuni ya pale aliyokuwa anaijenga hoja ya kitamaduni alikuwa anaieleza katika kanuni ya kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kilikuwa kinafahamika katika staa na heshima kwa watu wale kwa kufunika nini? Kichwa, kwa wanawake wenye heshima na adabu katika jamii, kwamba wana dini ama hawana dini, ilikuwa ni cultural understanding, ni swala la kijamii katika uelewa wa mwanamke mwenye adabu na heshima zake katika familia. Sasa ndo ninakuuliza, kama umeelewa hiyo kanuni, akaieleza kwamba unapofanya hivyo unaaibisha. Nikakueleza kwamba principle ni hiyo, lakini application ina vary. Sasa ndo ninakuuliza, kwenye hii jamii unayoishi wewe, kwenye kufunika kichwa nao ni sehemu ya adabu na heshima?
Hapo utanichanganya.
Weka mic kwenye mdomo.
Hapo utanichanganya. Kwa sababu kwamba kwetu leo kama uraiani haina. Cha pili ni kwamba labda kinachotuchanganya hapo mchungaji,
Kinachokuchanganya wewe.
Mimi. Ni kwamba hiyo principle unaoisema kwamba
sio ninayosema mimi.
Au unaosema Ndio.
Biblia inasema.
Sasa hapa haijasema kwamba, ngoja kwanza.
Usiseme haijasema, nimekueleza hiyo kanuni iliyoko na imetajwa kwenye Kwanza sura ya 11 mstari wa 3.
Umeitoa wapi? Ngoja kwanza.
Kulingana na maandiko unayoyasoma. Na ndio maana wengine sasa hapa tutahitaji pengine kuelewa kwamba hayo unayoyaeleza ni kwamba ni maelezo, lakini nikisoma kwenye ili fungu kwa hayo maelezo hayapo, kwamba ilikuwa ya tamaduni za kipagani.
Yapi sasa?
Hakuna mahali alipozungumza hivyo.
Nimesoma na wewe vizuri katika mafungu mpaka nikakueleza.
Fungu gani linaloeleza?
Sasa sikiliza kidogo. Nimekueleza vitu vifuatavyo.
Ndio.
Cha kwanza, ameweka kanuni ya oda katika familia. Na ameitumia hiyo kanuni ya oda katika familia kumshawishi mwanamke anayetafuta uhuru kwa kuwa tu ni Mkristo, na wakati uhuru huo unamfanya aonekane kituko kwa jamii, ila yeye anaona niko huru katika Kristo. Nikatoa mfano nikasema kila anachokisema pale Paulo ni kama ingekuwa ni sisi leo, angeweza kusema wanawake wanaofikiri katika Kristo wako huru kwa kuvaa suruali, wakati jamii wanayoishi inatambua suruali ni vazi la nani? La mwanamume. Shida yako ni hii moja. Unadhani Biblia imeandika mila na desturi. Mimi ninakueleza namna ya kuisoma Biblia na kuielewa. Ila kama bado utanibishia sijui, na wewe hujaisoma namna hiyo. Ndio maana nikakuuliza, hata unaposikia Mungu anamwambia Musa vua viatu, wewe umevaa viatu? Umevaa viatu? Ngoja kidogo, nataka nikufananishe tuweze kuelewa.
Utanitoa kwenye mada.
Umevaa viatu, si ndio? Na uko mbele za nani?
Mchungaji, utanitoa kwenye mada.
Na ndicho ninachokueleza ya kwamba Mungu amenena na watu wake kulingana na tamaduni walikokulia. Musa alijua nini maana ya kuvua nini viatu, maana wakienda kwenye familia walikuwa wanavua viatu, ilikuwa inaonyesha heshima, ilikuwa inaonyesha adabu, mtu mwenye akili timamu na kicho kwa huyu unayekutana naye. Sasa mimi ambaye leo sijui nini kwenye jamii yetu hakuna kitu hicho, tabaki najiuliza, viatu, kuvua viatu ina nini? Ndipo sasa inabidi uende kwenye biblical culture ambayo wewe unataka kujifanya kwamba Mungu ameandika kwenye vacuum. Yani eti Mungu tu ameandika, wale watu hawakuwa na tamaduni. Walikuwa na tamaduni na Mungu alizitumia kuadresi waone heshima na kicho. Hawa nimekueleza historical background ya Wakorinto, nimekupatia tamaduni zao ambazo walikuwa zinafahamika kwa wanaume na wanawake, ambao wao walipokuwa ndani ya Kristo wakaona hazina maana. Sasa unaniambia hazijaandikwa. Ndio nakuuliza, Biblia haiandiki tamaduni, ila utaona kauli zake. Ili usijue maana yake, utabidi ujifunze kulikuwa kuna nini mpaka aseme hivyo. Sasa ukitaka kusema sijaona maana yake, umekanusha kanuni za kufasiri Biblia. Kwa hiyo sisi sasa, kwa mfano sasa tunukuu tu, jicho lako kikosesha ling'oe, ufanyeje? Na limewahi kukukosesha, lakini bado mpaka sasa una macho mawili. Ili uwe mkweli, mbona hujaling'oa? Ndicho nachokuja nikueleze nini maana yake, alafu unasema haijaandikwa kwenye Mathayo. Sasa tukuulize, hujawahi koseshwa na jicho, lakini mpaka leo una macho yako mangapi? Na umeshupaza, hatujawahi ona. Haya, amekueleza wakikudhulumu kanzu moja, mwachie na nini? Mwachie na koti. Akikupiga huku, geuza na wapi? Mbona hujawahi kuwageuzia? Yaani Yesu azungumzi nje ya kitu, no, alisema na watu waliojua kwa tamaduni zao maana yake. Kwa hiyo lazima urudi nyuma mpaka usafiri karne ya kwanza, uingie Korinto, uiangalie jamii wakati ule, ndipo ujue kumbe hii ndio ilikuwa hoja. Sasa ukishaiondoa hiyo, unataka sasa utafsiri yale mafungu kwa uelewa wa karne 21 kwa raia wa Tanzania, lazima utatoa damu puani. Ubishi ulioko hapa ni issue ya hermeneutics, principle of interpretation of the scripture, ambayo ni principle ya kimaandiko ya kuelewa neno la Mungu. Sasa mimi nikishindana na wewe kwenye hilo, Ninakuhurumia tu.
Hatushindani ila tunatakiwa tuwe taratibu.
Nashukuru umeelewa.
Nilikuwa ninauliza watu wa Kikuyu kuweka vitambaa kwa ajili ya ibada ni nini? Kinachofanyika yote hayo ni makosa ya kanuni ya kufasiri maandiko. Ni makosa ya kufasiri maandiko. Basi hakuna kitu kingine. Kwa sababu kinachotajwa hapo na kinachotajika Kikuyu ni ile bandika bandua. Ni ya kukopi na kufanya nini? Ni ya kupesti. Ndicho kinachofanyika. Na nikaeleza kwamba kuna wenzetu ambao hawaamini mpaka leo wanawake wanaweza wakahudumu. Na nikasema Paulo anajipinga. Ingawa sina leo hoja ya namna hiyo. Ila nimeeleza kulikuwa kuna nini Korinto, walikuwa wanawashawasha ipi, mpaka Paulo anawaeleza na akiunganisha hiyo juhudi na kanuni ya neno la Bwana. Kwa hiyo hajasema watu wavae vitambaa ili waonyeshe heshima kwa wenzi wao. Kwenye matumizi yatatofautiana jamii na jamii, ila kanuni ni namna ya kuwa na adabu mbele za Bwana na jamii husika. Kama jamii yetu ya Tanzania kuweka kitambaa ni sehemu ya ibada, naturally, heshima, adabu, basi mimi ni Mkongo, maana mimi sasa sio Mtanzania, kwa sababu mimi ni Mtanzania, najua star na adabu ya Watanzania inaonekanaje. Ni sawa na wale ambao wamekuja watokee hivi karibuni, kila aina yote ya maombi lazima wapige nini? Labda Kikuyu hawajafika, lakini bado watakueleza ai, imesema tupige magoti, na mafungu yako mengi mno, lakini bado na mimi namueleza, kwani wewe unayefumba macho hapo unaomba, ulisoma wapi kuomba lazima ufumbe macho? Kuna mahali ulisoma? Ukisema unamfuata Yesu, kwani Yesu aliombaje kwenye Yohana 17? Aliinua macho yake juu akatazama juu ndio akaanza kuomba. Kwa hiyo nataka kutuambia na sisi tukiomba tutoe macho. Maana Yesu aliinua macho yake akaanza kusema Baba nakushukuru. Makosa ya ufasiri wa maandiko ni makubwa katika kanisa leo. Sio la Waadventista, nazungumzia mpaka madhehebu mengine. Ni issue ya ufasiri wa maandiko. Maana heshima kwa wanawake wa hapa Kikuyu ambao ni Watanzania sio kiremba. Na ndio maana ameeleza ili ujue kwamba sio kiremba. Kukosa adabu kwa mwanamke Tanzania sio kunyolewa kichwa. Mnanisikia? Hakuna mwanamke ambaye amekosa adabu sasa wanamwambia ili tumfedheshe kabisa, leteni mkasi tukate nini? Watasema ha? Nywele kukata tu, eti ndio imeonyesha ni amefedheshwa, amechafuliwa, watu mpaka wanamsomea kwa kukata nini? Utalipata Tanzania. Bado ana adabu, bado ana heshima, na amekata nini? Amekata nywele. Ndio maana anasema nywele zenyewe anawaambia ni mavazi, hamjui ni mavazi. Ndio maana wanaume wa wakati ule aliyekuwa anaacha nywele zinakuwa ndefu ilikuwa ni aibu. Ni wanaume wa siku hizi tu ambao nao
Umesikia? Umesikia jinsi amejibiwa? Umeona shida kubwa ambayo inatusumbua sisi kama Wakristo ni kutafsiri Biblia. Ukiangalia mada mingi ambazo tuko na tofauti nazo katika dini zetu, katika madhehebu zetu, utagundua kwamba ni shida tu ya kutafsiri Biblia vizuri. Ndio maana tuna utofauti wa madhehebu. Lakini kama sote tungetafsiri Biblia kulingana na jinsi imeandikwa vizuri kabisa, tungekuwa na madhehebu chache na imani ingekuwa moja kwa Wakristo wote. Kwa hivyo wewe unaona comment yako ni gani? Hebu weka hapo kwenye comment section maoni yako ni gani? Wewe unasomaje Biblia kuhusiana na hilo swala la kufunika kichwa? Unasomaje? Maana ni principle. Mimi naona Kwangu ni principle inachukuliwa, yaani ni funzo fulani inafaa kuchukuliwa hapo, si kwamba tunafaa wote kufunga hizo vitambaa katika makanisa, hapana, bali tunafaa kuchukua somo fulani katika hiyo discussion ambayo Paulo ameongelea katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi tamati. Ili usikie hii video ambayo nishakuwekea hii yote, nimekuwekea tu nusu video ya dakika 14 hivi, lakini ili usikie video yote full, nataka niweke link hapo kwenye description. Hapo tu finya tu hapo, utasikia video yote full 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 full, jinsi alivyoanza kufunza from 1 hadi mwisho. Mungu akubariki. Natumai unaelimika. Mimi nilielimika nikajengeka sana. Pia naomba uelimike ujengeke, maana hii channel yetu pia ni ya kuchukua mafundisho kwa wachungaji wengine tupate kuelimishana, maana katika kanisa Mungu ameweka wengine kwa wachungaji, wengine walimu, wengine wainjilisti, wengine mitume, ili tupate kujenga kanisa kulingana na kitabu cha Waefeso 4:11 na 12 na 13. Mungu awabariki. Subscribe kwa hii channel yetu ya YouTube. Usisahau tunakaribia 1000 subscribers. Mungu akubariki sana kwa sababu wewe ndio umechangia hii channel ifike hapa. Endelea kusubscribe na share hii vitu ama hii video kwa watu wengine pia wapate kupata elimu ya Biblia. Asanteni sana, bye bye.